Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto zake. Leo nimekuletea simulizi ya Godfrey pamoja na Keti. Watu wengi wamekuwa wakishangaa sana, imekuwaje Godfrey aliweza kupata mwanamke ambaye kwa sasa anaishi naye kama ndiye mwanamke wa maisha yake, yaani mwanamke wake wa ndoa anayejulikana kwa jina la Keti. Godfrey na Keti kwa sasa wana watoto 8, na mtoto wa kwanza mkubwa ana umri wa miaka 22 na wa mwisho ana miezi 6 tu. Hii ndiyo simulizi yao. Najua hata wewe unaweza ukawa unashangaa ni namna gani Godfrey ameweza kukutana na mwanamke ambaye kwa kweli alikubali kuolewa naye. Najua unaweza ukawa unajiuliza ni jinsi gani ambavyo Godfrey alitumia namna kuweza kumshawishi Keti kwa vile ambavyo anaonekana. Godfrey watu wengi wanapenda kumuita Mr. Ugly, yaani maana yake ni mwanaume ambaye anatisha sana, na wanaye wanadiriki kusema kwamba baba yao ndiye mtu anayetisha kuliko watu wote duniani kwa wale ambao wamewahi kuwaona. Katika maisha ya Godfrey inasemekana kwamba kipindi ambacho alikuwa anaishi kwa kaka yake, basi kutokana na vile ambavyo alikuwa anaonekana, alihisi kwamba hakuna hata siku moja angeweza kuja kupata mwanamke ambaye angeweza kumwoa. Kama utani vile, Godfrey alikuwa kwa kaka yake, na siku hiyo alimwona binti ambaye yeye alivyomwona tu alihisi kama anachanganyikiwa. Na hii ndiyo ilikuwa safari ya mapenzi kati ya Godfrey pamoja na Keti. Godfrey anasema kwamba katika siku hiyo alikuwa kwa kaka yake, na kaka yake akasema kwamba amemwona mwanamke ambaye Godfrey halikuwa hajamuona bado, na pale ambapo alionyeshwa mwanamke yule, Godfrey tayari alizama kimapenzi na kumwambia hisia zake Keti kwamba anampenda. Changamoto ilikuwa inakuja kwamba Godfrey ukimwangalia unaweza ukaogopa na unaweza ukamkimbia kama utaweza kukutana naye usiku, na hii ndiyo ilikuwa changamoto ya Keti kuweza kumkubali Godfrey. Godfrey tatizo lake la hivi ambavyo anaonekana halikuwa hata ni ambalo linasumbua sana, kwani Godfrey alizaliwa kawaida kabisa. Nyakati hizo wakati anakuwa alihisi kama kuna sehemu za kichwa chake zinapatwa na uvimbe. Uvimbe huo ndio uliokuwa ukiongezeka siku hadi siku, lakini katika uvimbe ambao ulikuwa unaongezeka siku hadi siku, Godfrey anasema kwamba alikuwa haisi maumivu makali kiasi cha kwamba angeweza kwenda hata hospitali. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, uvimbe ule ulikuwa unazidi kuongezeka na meno pamoja na sehemu za mdomo wake zilikuwa zinazidi kukua na kuonekana kama ni vile ambavyo zinaonekana sasa, yani kama amevimba. Bila kujali hayo yote ambayo Godfrey alikuwa anayapitia hadi anapata uvimbe huo, Godfrey hakusita kwenda kumwambia mwanadada Keti kwamba anampenda. Kwa mara ya kwanza Keti hakuonesha kama vile anamkubali Godfrey, lakini kwa siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda, Keti naye alijitokea na kuonekana kwamba Keti naye alikuwa anampenda Godfrey. Hii ilikuwa ni ngumu kuamini, hata ndugu zake wa Keti walishangazwa sana, kwani siku moja Keti alivyokuwa anaenda kumtambulisha Godfrey kwa wazazi wake, wazazi wake walikataa na kusema kwamba haiwezekani Keti akaolewa na mwanaume ambaye anatisha, kwani hata siku ambayo wazazi wake walimuona walidhani kama Keti ameenda kwao na mgonjwa ambaye anasumbuka sana na yupo hoi bin taabani. Kumbe Keti alikuwa ameenda kumtambulisha mume wake. Baada ya hayo yote, wazazi wa Keti wakasema kwamba haiwezekani Keti akaolewa na Godfrey ambaye ana muonekano mbaya na anaonekana kama ni kiumbe cha ajabu. Wakasema kwamba wao hawakubaliani na ndoa ya Godfrey pamoja na Keti. Lakini vile ambavyo mapenzi ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka kikawaida, mapenzi ni kwa sababu yanatoka moyoni. Keti alisema kwamba yeye yupo tayari kutengana na ndugu zake, lakini aolewe na Godfrey. Safari ya mapenzi ikaanzia hapa. Godfrey pamoja na Keti wakaja kupata wanawake, wakaja kupata watoto 8. Katika watoto hao Hakuna hata mtoto mmoja ambaye alirithi vile ambavyo anaonekana Godfrey, na badala yake walizaa watoto ambao ni wa kawaida kama ambavyo unaweza ukawaona, ni watoto ambao wana muonekano kama ambavyo wapo watu wengine tu. Labda hili tatizo la Godfrey lilimtokea yeye. Godfrey amewahi kushinda katika sehemu za mashindano mbalimbali, kwani anasema kwamba katika historia ya maisha yake alishawahi kushinda shindano moja la kuwa mtu anayetisha zaidi duniani, kwani kuna watu walijitokeza na wakawaita watu ambao wanaonekana vibaya au watu ambao wanatisha na kuwaweka sehemu moja, na baada ya hapo watu hao walikutanishwa ili waweze kushindanishwa, na watu ambao walikuwa wanaweza kutoa sababu nani ni mshindi ni mashabiki wenyewe. Unaambiwa kwamba Godfrey alipofika tu katika eneo la stage, watu walikimbia na walikuwa wanapiga kelele na kusema sasa imezidi, na hapo ndo kilikuwa kigezo cha Godfrey kuweza kushinda na kuwa kama mtu anayetisha kuliko wote duniani kutoka katika nchi ya Uganda. Watu hawaamini kwamba Godfrey huenda asingeweza kupata mke, na watu wanasema kwamba labda mapenzi ni pesa. Godfrey hana pesa ya aina yoyote ambayo ingeweza kumfanya mke wake azidi kuishi naye, na hata hivyo mke wake anasema kwa pesa yoyote ile, kwa kiasi chochote, huwezi ukamng'oa yeye kutoka kwa mume wake Godfrey, kwani yeye amezama na ni kama vile ambavyo inakuwepo tu kwamba mpaka pale kifo ambavyo kitawatenganisha. Najua hata wewe unaweza ukashangaa ni namna gani Kate aliweza kumkubali Godfrey, lakini mapenzi hayaelezeki. Hii hapa ni Haipo Hasi kutoka Billionaire TV na mimi ni Justino Everest. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.